Na huzuni ulitanda katika kijiji cha Gikororo, eneo bunge la Mathira, wakati ibada ya mazishi ya mfanyabiashara George Gathu ilikuwa inafanyika. George Gathu alikufa baada ya kufyatuliwa risasi na maafisa wa polisi mjini Karatina. Waliohudhuria mazishi wametaka uchunguzi kufanywa kwa upesi na hatua mwafaka kuchukuliwa dhidi ya afisa aliyehusika kwa kitendo hicho. George alipigwa risasi usiku wa tarehe 18 mwezi huu wa Januari na sasa anaongeza idadi ya Wakenya ambao wameaga dunia kupitia ukatili wa maafisa wa polisi.
We know you as a very jovial brother. And anytime you wore a frown face, I would call your wife. I would call Mom and tell them George is not okay. Because you're the kind of brother who was always happy. I remember that day you were shot. When I arrived at the scene, I just wished whatever I saw was not real.
Justice kwa George ni lazima, sababu huyo askari anajulikana ni wa hapa Karatina, amefungwa, amewekwa ndani, apelekwe kotini, afunguliwe mashtaka ya mada. Hatutaki shortcuts ama cover up. Sisi wote tuliona CCTV vile kuliendelea, so hatutaki story ati George alikuwa ananyang'ana bunduki. Si nyinyi wote mliona? Na nimehakikishia familia, mimi hiyo safari ya kutafuta justice kwa George, mimi ndio nitaongoza.
Na wafanyikazi